Mamlaka ya kusimamia barabara kuu nchini KENHA imedokeza kuwa imeanzisha mradi wa kuweka mitambo ya kidijitali itakayotumiwa kwa shughuli zima ya kupima mizigo haswa kwa magari makubwa yanayobeba uzani mwingi ama uzani mzito kwenye barabara kutoka sehemu mbalimbali hadi mataifa mengine ya Afrika ya Mashariki. Shughuli hii imelenga kupunguza ajali ambazo zinashuhudiwa na pia uharibifu pale barabarani.
Akiongea na waandishi wa habari mjini Busia wakati wa hafla iliyowaleta pamoja washikadau wanaotumia mahakama, afisa wa KENHA Dennis Cheruito amesema kwa mamlaka hiyo imezindua teknolojia mpya ya mitambo ya kupima uzani ambayo inatuma ujumbe katika makao makuu jijini Nairobi ili hatua kali kuchukuliwa.
That we have actually automated all the operations at the weighbridge. Any vehicle with a gross vehicle weight of 3,500 kgs and above, it's a requirement by law that you divert to the weighbridge for weighing. Failure to that, we'll classify that one as an actually absconding or transgression. Currently, under the Traffic Act, any overload of above 10,000 kgs attract a penalty of up to 400,000.
Aidha, Cheruito amefichua kwa mfumo huo hautasaza wale ambao wanasafirisha mizigo katika mataifa ya kanda Afrika Mashariki ya kuwa watakumbana na mkono wa sheria iwapo watapatikana na uzani kuliko kiwango kinachohitajika.
All our static weighbridges, apart from only one, which is Suswa Weighbridge or Mai Mahiu, are within the RTRN. So you will realize the penalties under the RTRN are even now more punitive compared to what is in the Traffic Act. Any overload of 10 tons and above will attract a penalty of around 835,000.
Vilevile, afisa huyo ameelezea kusikitishwa na ongezeko la matuta yasiyokuwa halali kwenye barabara kuu za hapa nchini, huku akiweka wazi kuwa tayari maafisa husika wanaendeleza msako wa kuondoa na kuwanasa wahusika. Ametoa changamoto kwa Wakenya kushirikiana na mamlaka hiyo ili kudhibiti ongezeko la ajali na maafa yanayotokana na kupuuza sheria za barabarani.
We have so many illegal bumps. And what we do, we always patrol our roads. As I told you, we have a unit called Axle Load Enforcement and Highway Unit. This is a unit from the police who works hand in hand with our officers to ensure that there is no one who encroaches, because that's actually tunaweza ita encroachment. So ile kitu watu wanafanya, tukipata kama kuna any illegal bump and there is no justification ya kuweka hiyo, tunaitoa. Anyway, hata si mambo ya justification because it's already illegal, hiyo tunatoa. But utapata kwamba za zingine unapata kuna bumps tunaweka. But of course hiyo tukishakuja na tumeshafanya our own what do you call inventory, na tumeangalia na tukaangalia hapa kweli inahitaji bump ama inahitaji zebra crossing, footbridge, tunaweka.
Wakati huo huo, msimamizi wa kituo cha kupima uzani wa magari na mizigo mjini Busia, George Ngugi, amekanusha madai kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara wa kusafirisha mizigo mjini Busia ya kuwa kituo hicho kimekumbwa na ufisadi.
So what happened is somebody is impounded with an overload, is charged in court, and because he doesn't want to pay the fine, he incites the members of the public, comes as a goon, with the intention of getting the vehicle out of the weighbridge. But if it is a case of corruption, KENHA has provided the means of reporting corruption at the weighbridge. The toll line is there, it's free, but we don't get such cases coming from transporters.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.